Jux umekuwa mnyama sana. Jux umekuwa ni msanii ambaye umekuwa ukiongoza pia kwenye trend na kufanya vizuri. Mfano, time ya nyuma hivi long time kulikuwa kuna ile trend ya wasanii kwamba kupoa nini.
Uh-huh.
Yeah.
Jux ulikuwepo hapo. Ikaja tena time nyingine ya kuwa na muonekano. Jux ukawa Mnyamwezi, unazingatia gym nini, muonekano unakubali. Lakini ikaja time sasa tena nyingine, ili uwe msanii mkali lazima uwe na mipira ndinga pale nyumbani, pakawa pamejaa pale parking lot nini, mipira kaa yote, na hujaanza juzi wala jana.
Yeah.
Imekuja trend hapa katikati pia tunaona wasanii wengi wamekuwa, actually ndo trend ambayo ndo kama umeifungua ya wasanii kuingia kwenye, na watu maarufu kuingia kwenye ndoa. Sasa hivi bana, kila wasanii tunaona na wenyewe wanaingia kwenye hiyo trend na nini.
Eh. Rafiki yake pia amemuinspire.
Lakini sasa trend ambayo ipo sasa hivi pia kwa wasanii ni trend ya kushusha mijengo. Tumeshaona baadhi ya wasanii wamepost, kwa mfano kuna Chuchu Hans, of course Bill Nass na Nandy tayari wamesha move in, you know Baba Levo, Mario, you know Simba, we ni mwanao, so na definitely unajua, you know wako kina Harmonize and stuff.
Yeah. Yeah, of course.
Jux vipi?
Let's just say there's a lot of big things.
Habari hizo za kushtua watu.
There's a lot of big things, man.
Mm.
Oh, crazy, man. Big things.
Mm, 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 mm.
So tusubiri. Tusubiri kwa sababu ni kitu cha maendeleo pia.
So hiyo Jux Estate inakuja hiyo. That's an estate.
Mwenyezi no, lazima tusubiri, tusubiri saa ya.
Yeah.
Kwa hiyo that's it.
Wewe jamani.
Miongoni mwa habari kubwa pia hiyo na yenyewe ipo.
Let's just wait. Nashinda na kuongea, tusubiri.
Miongoni mwa habari kubwa na yenyewe ipo pia.
Tusubiri, tusubiri.
Kuna habari nyingine ambayo mimi na of course tuliongea.
Ah, sasa unataka jibu tena, unajua kashasema tusubiri.
Eti.
Miongoni mwa habari kubwa ambayo pia tuliongea ilikuwa ni ndoto yako kumiliki G-Wagon.
Yeah.
I think tuliongea like last year or some.
Yeah.
Bado iko ni ndoto yako au sasa hivi umesha upgrade tena umechange?
Yeah, ni gari ambayo naipenda, lakini sasa hivi napenda gari nyingine tena zaidi. Unaona vitu vinabadilika kila siku.
Yeah.
Yeah, so my dream car ambayo naipenda.
Like right now, yeah?
Yeah, ambayo naipenda sana sana sana. Yeah, nadhani tusubiri.
Eh.
Bana, tutasubiri sana.
Hata hiyo tusubiri.
Basi tuje
Si
Yeah,
kwenye upande wa
unatuambia?
tusubiri.
fashion, kwa sababu pia katika upande wa fashion African Boy pia imekuwa ni brand ambayo inafanya vizuri sana, na hapa katikati umekuwa busy na masuala ya mziki, of course masuala ya maisha like your personal life and stuff.
Yeah.
Though nakumbuka new collection kama uliileta mwaka jana, of course na zile boots kama za chuma chuma nini ukawapa wanao wachache kina Diamond and stuff like that.
Yeah.
So upande wa biashara na nyewe uko vipi so far? Tutegemee kitu gani kutoka African Boy?
Yeah, African Boy nadhani anytime from now naweza nikasafiri kwa sababu ya kufinalize baadhi ya orders na nini, lakini nao itakuja in a bigger way. Hiyo ni moja pia habari kubwa ambayo haitapatikana tu Tanzania.
Mhm. Mhm.
Yaani kuna tumekaa kimya muda mrefu, lakini sasa hivi itakuwa proper kabisa worldwide kwa sababu mashabiki watu wengi sana wanaitaka nje.
Mm.
So tutatangaza watu wataipata vipi, lakini hata production yake itakuwa inafanyika kutokana na sehemu zilivyo.
Mm.
Unajua kuna kipindi nchi zingine ni winter, nyingine ni summer, mara nyingi kusini summer, lakini collection pia zitakuwa tofauti.
Mm.
Kutakuwa na nguo ambazo zitakuwa hizi za London, hizi za wapi wapi. So kwa ukubwa zaidi nadhani nitakuja kusema, lakini huu mwaka ni stop kwa sababu kuna mambo mengi sana. Bado vitu vipo, kuna duka la Kariakoo na sehemu zingine bado vipo Sinza, lakini I think baada ya mwezi mmoja na nusu au miwili it will come in a bigger way na tutawatangazia watu na vitakuja vitu vizuri sana.
Yeah, good one. By the way, kuongelea mambo ya fashion na nini and business yako kwa upande mwingine, masuala ya nguo, pia tunaona Priscilla naye ana line yake ya bags, si ndio? Lakini pia I think ana biashara pia ya nguo, mavazi na yeye. Do you guys collaborate ama kila mtu anaendelea tu na business yake?
Tulicollaborate kwenye African Boy, kwenye JP's collection kwa sababu tulitaka kutengeneza t-shirt ya pamoja, na by the way zilikuwa sold out in a week.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa piece sio nyingi, piece kama 1000 na kitu, ziliisha mapema.
Mm.
So this year pia katika hii miezi miwili tuta collaborate kwenye kitu kingine, lakini yeye kama yeye ana brand yake ya N-Bags, na mwaka huu nadhani kuna vitu vingine yeye mwenyewe nadhani akipata nafasi kuna siku mtamwalika, tutakuja kuongea vitu vingi, lakini ana brand yake, ana biashara zake na ana plan kubwa tena especially kwa Watanzania, ana plan vitu vingi sana kuvifanya.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. And that was my next question.
Yeah.
Now that ame base hapa Tanzania zaidi, kwa upande wa Nigeria, biashara yake kule, all right, I know that's her question.
Yeah.
Lakini I'm just thinking out loud, labda kwa hapa Tanzania, does she have plans labda ya kutengeneza her store hapa labda?
Yeah. Yeah, big plan, a lot of things. Ameangalia Changamoto ambazo zipo, yeye mwenyewe yuko huku, kuna vitu ambavyo yuko kule kwao, kuna baadhi ya vitu vingine wamevitangulia labda, especially kuna mambo ya urembo. Unajua hata naonaga hata watu wasichana wengine wa huko wanasema kitu fulani niletee kutoka wapi. Kwa hiyo ameangalia hizo fursa na nini. I think yeah, akipata nafasi siku mwenyewe pia atawaambia, lakini ana plan kubwa sana na Mungu akisaidia nadhani itakuwa kitu kizuri.
Oh yeah, good one.
Yeah.
So A Day to Remember ndo hii hapa inaendelea kufanya vizuri. I think official video imetoka ya God Design.
Yeah.
X19 imetoka Visualizer tu. So plan iko vipi ama chupa and stuff like that?
By the way, kwanza A Day to Remember, nashukuru Mungu. Shout out to all my fans, like supporters, watu wote, my in-laws, my JPs.
Yeah.
The love is so big, I see that. And God Design imetoka Simimi Visualizer, video God Design imetoka X9 Visualizer.
Yeah. Yeah.
Yeah, video inakuja na I think nitaambia wanataka video gani next, lakini I wish I have a feeling, najua nitakuwa My Sheila. My Sheila ni nyimbo ambayo pia wanaipenda sana, lakini I promise itakuja na inaweza kaja hata vingine pia. So watu wasubiri, lakini bado tunaendelea kuipromote EP, tuendelee kustream, video zinakuja, collab zinakuja na vitu vingi vinakuja. Na numbers pia za EP is doing good. Nadhani kama sio kesho au kesho kutwa nitapost numbers, lakini very good numbers to be honest. Yani kwa muda ambao imetoka inafanya vizuri sana kwenye numbers. I went out of Tanzania trip ile London.
Yeah.
Yani nilikuwa naimba nyimbo zingine ziko kwenye EP kama My Sheila, Si Mimi, yani nyimbo ambazo watu walikuwa naimba neno na neno, God Design ndo kabisa. So nashukuru Mungu, mapokezi ni mazuri and I appreciate and thanks for the love.
Have you thought of labda, a tour now that umeenda London, tumeona pia mlikuwa kwenye interview na BBC One Extra, moja kati ya radios kubwa, but also zile harakati za hapa na pale. Have you thought of kuja na tour sio ya Tanzania lakini maybe Africa or outside Africa?
Yeah, ipo hiyo, iko plan, nadhani tutafanya, lakini pia tutakuwa na show na plan for a show Nigeria December. It's gonna be one of the big shows kule, na sasa hivi ishaanza, kuna watu naongea nao partners kwa tutafanya na hivyo hivyo.
Okay.
Jamani, wa Tanzania tunahitaji twende kule.
Yeah.
Hata kama mama yetu Mama Samia kama akitupata ndege tutamuomba, "Ye mama, twende wa Tanzania tuka."
I mean, why not?
Yeah, so I need support na nini, lakini itakuwa ni moja ya show yetu ambayo tutasapotiana kwa pamoja kama tulivyoenda kwenye harusi wanamuziki wenzangu, so that's the plan.
Exactly.
Lakini hapa katikati pia kuna sehemu nitaenda, kuna show zingine imeshakuwa booked out of the Tanzania ambazo nadhani nitarudi tena Europe soon.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, nadhani very soon, nadhani tarehe, nadhani leo ndo nitaconfirm nitarudi na hapa Afrika nje ya Tanzania.
Oh yeah.
Nadhani show yangu nyingi sana ambazo ziko zinazofuata zitakuwa nje ya Tanzania.
Habari kubwa hizo zinazokuja tuzisubiri.
Yeah.
Congratulations by the way, you are doing very good my brother.
Safi sana.
Yeah, thank you.
And God also bana, God bless you. So chochote kile ambacho labda ungependa kushare na mafans, your in-laws, your JPs and everybody out there ambaye anatusikiliza sasa hivi Wasafi FM na kututazama live kupitia Wasafi TV na YouTube.
All I can say, nashukuru sana, thanks for the love. Keep on streaming A Day to Remember EP. Tuendelee kusapoti mziki mzuri, tuendelee kupeleka mziki wa Afrika duniani. Mi nawapenda sana and see you on the road soon.
Safi sana.
Au sio?